71% ya Watanzania wote. Kwa msingi huo, ni haki ya msingi ya kupiga kura, ni haki ambayo imeasisiwa na waasisi wa taifa letu, ikaondoa ubaguzi, labda kundi hili na haki ya kupiga kura au lisiwe na haki ya kupiga kura. Kwa hivyo nitoe tena rai kwa muda huu ulioongezwa wa siku 3, hasa katika jiji la Dar es Salaam, hasa vijana wajitokeze kwa wingi kujiandikisha, kwa sababu kupiga kura unakuwa ni sehemu ya maendeleo endelevu katika taifa lako. Usije ukabaki ukaanza kulalamika kwamba kwa nini sifanyiwi hili, kwa nini sifanyiwi. Kura moja tu inaleta mabadiliko makubwa katika taifa. Kwa hivyo kwa jambo hili ni jambo lenye heri, ni jambo la heshima. Naipongeza Tume ya Uchaguzi ya Taifa kwa kuona hilo na kuongeza muda, kwa sababu ni haki ya msingi ya kila mmoja kuweza kupiga kura. Na tume ione umuhimu pia wa kuboresha daftari zaidi, isiyo tu ni kwa vipindi fulani fulani. Waangalie namna gani ya kuweza kuwa kwenye ofisi za wakurugenzi kukawa na muda na uandikishaji wa kudumu wa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Hii italeta tija na italeta mafanikio makubwa katika mchakato mzima wa uhai wa ushirika katika masuala ya kiuchaguzi. Ile swali la pili kuhusu ni je, namna gani ya kushirikiana katika vyama vya siasa hapa Tanzania. Katika uchaguzi na hasa hapa Tanzania, ni uchaguzi uko kwa mujibu wa sheria na uko kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kama ilifanywa marekebisho ya mwaka 2019 ile mwezi wa kwanza tarehe 29 siku ya Jumanne kule Dodoma. Na sheria ya sasa ya vyama vya siasa kama ilifanywa marekebisho, inabidi kama mnataka kufanya ushirika wa aina yote, mnataka kufanya ushirikiano wa aina yote kwenye uchaguzi, ni lazima kuhakikisha mkataba wenu wa kushirikiana unasajiliwa na unasajiliwa na msajili wa vyama vya siasa. Inakuwa ni makubaliano ambayo lazima yatekeleze yale matakwa ya kisheria, yakubalike na yaweze kutekelezeka. Kwa mfano, mkipata nafasi hii itakuwaje? Masuala ya ruzuku yanakuwaje? Masuala ya kufanya maamuzi kwenye mabaraza mbalimbali, kama chama wa mshirika, wewe umepata labda madiwani 10, mwenzako amepata madiwani 15, labda wako 25, wanawezaje wakaingia kwenye ushirikiano wa kuongoza lile baraza? Kwa hivyo yako mambo mengi, labda kwa lugha nyingine niseme ule ushirika unakuwa ni win-win situation. Sasa ushirika ambao tulifanya au alliance tulikuwa tumefanya sisi mwaka 2015, sheria hii ilikuwa haijafanywa marekebisho, na niwe nikiri kwamba tulikuwa hatujafanikiwa au hatukuwa na mkataba ambao umeandikishwa. Kwa tungependa wakati huu tu mkataba uandikishwe na tufuate sheria zote. Na hayo huwa yanazungumzwa. Yanazungumzwa, mnakaa kwenye meza ya mazungumzo, mnakubaliana hapa tunafanya hivi, hapa kwenye urais tunafanya hivi, hapa kwenye madiwani tunafanya hivi, hapa kwenye ubunge tunafanya hivi. Kwa hiyo sisi tunaalika vyama vyote tuweze tukashirikiana navyo vile tulikuwa kwenye ushirika, au vingine vikaongezeka zaidi, au hata vile vilikuwa kwenye ushirika vikapungua, lakini jukumu la mazungumzo ni jukumu pana. Lakini kuna sehemu nyingine, kwa mfano ratiba za uchaguzi, labda ya mgombea urais, hiyo lazima kushirikiana vyama vyote, hata chama kilichoko madarakani, kwa sababu mnaweka ule taratibu, mnaweka zile kanuni, mnaweka na mambo mengine ya kwa kufuata mila, tamaduni na desturi zetu kwa kutumia hekima, hata kama sheria haiweki bayana masuala ya namna hiyo. Na kwa kuwa sisi mwaka ule uchaguzi uliopita tuliwaunga mkono sana wenzetu, mwaka huu sio dhambi na wao tukawaomba wakatuunga mkono kwenye nafasi mbalimbali, labda nafasi ya rais wa Zanzibar, nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano, labda kwenye nafasi ya majimbo mbalimbali ya uchaguzi. Na kwa kuwa wahenga wanatufundisha umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na nikiri kwamba muda unakimbia sana na tumechelewa sana. Ile 2015 masuala ya ushirika ya UKAWA, Umoja wa Katiba ya Wananchi, ulianza tangu 2014. Na neno UKAWA ni swala la katiba, makubaliano kati ya pande zote yanayotekelezeka, ni makubaliano, ni kauli ya umma inayotokana na umma, umma unataka ujiongoze namna gani. Tulikuwa na zaidi ya miaka miwili ya kujengeana trust. Kwa hivyo swala la kuaminiana ni swala la msingi sana, kujengeana trust. Yaani unachosema, unachonuia, unaenda kukitekeleza hivyo. Kwa kuwa kwa kiasi kikubwa watu kuna wasiwasi wa kutokuaminiana, inabidi mambo haya yafanyike kwa kasi kubwa, yafanyike kwa Kuaminiana kwa kasi kubwa na kuhakikisha kwamba yale unayonuia ya ni ya dhati na unayatenda. Kwa hivyo sisi tumetoa rai kwa makundi mbalimbali katika jamii, yawe ni ya kisiasa, ya kidini, wafanyakazi, wakulima, wasio na vyama vya siasa, ili mradi tunapenda maelewano ya taifa, maendeleo ya taifa, umoja wa kitaifa na amani ya taifa. Tukae pamoja na tusisubiri tukio litokee ndio tuanze kuzungumza au kuanza kulalamika. Lazima tuwe proactive, tuweke kinga au tuseme heri kujenga ufa kuliko kujenga ukuta. Hii itatusaidia kwa ajili ya kuifanya Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Na rai yetu kubwa na ya mwisho ni kuwaomba Watanzania wote, mwaka huu wa uchaguzi, baada ya uchaguzi, Tanzania iendelee kuwa sehemu salama na nzuri ya kuishi, kwa sababu masuala ya uchaguzi kama alivyosema hata Mzee Mkapa kwenye kitabu chake cha My Life My Purpose, kwamba hasa masuala ya tume za uchaguzi katika bara la Afrika huwa zinaleta matatizo makubwa sana kwenye masuala ya uchaguzi. Watu hawaaminiani, japo ni tukio, yanaleta mifarakano, yanaleta kutokuelewana, na sasa mpaka tena watu waje waelewane inakuwa ni shida, zinasababisha watu wanamwaga damu, na ukimwaga damu ya mwanadamu ni unajua thamani yake, uwezo ukarudisha hata uhai ukitoweka, uwezo ukarudisha uhai wa binadamu. Kwa hivyo tuwe makini sote na tuchunge sana ndimi zetu kuhakikisha hasa wanasiasa ambao tutashiriki kwa kiasi kikubwa kama wadau wakubwa kwenye mchakato huu kuhakikisha tunaridhiana, tunaaminiana na tuweke maslahi mbele ya mama Tanzania zaidi kuliko maslahi yetu binafsi.
Pengine katika majimbo.
Ninaamini mazungumzo yatakuwepo. Hatujaanza tulikuwa tunazungumza, lakini yale kuwa serious, yani kukaa na kuwa na umakini wa kuhakikisha kwamba sasa tunaingia mpaka kwenye maandishi, kunaingia kwenye mikataba, hayo hayajafanyika. Na kama ikifikia hatua tu kuweza kushirikiana, au kwa sababu chama cha siasa tumeandikishwa sisi tuna malengo 18, na ukiwa na malengo usipoyapeleka kwenye matendo, hizo ni ndoto za mchana. Na kwa kuwa wakati malengo 18 tulionayo kwenye katiba yetu, lengo la kwanza ni kutoa madaraka ya dola ili kuweza kutekeleza yale tuliyokusudia, yale ambayo tunataka yawe maendeleo endelevu. Na kwa kweli hilo ndio lengo la kwanza la NCCR Mageuzi, kutoa madaraka. Maana yake nini? Kwa mfano swala la elimu, tunataka elimu ya Mtanzania iwe ya namna gani? Na tumekuwa tukilizungumza sana hili na tumeleta changamoto kubwa sana, na wametekeleza kwa kiasi kikubwa sana hapa nchini Tanzania, na serikali imetekeleza, lakini hawataweza kutekeleza tulivyokuwa tunakusudia na kunuia sisi au fikra zetu, maono yetu. Inakuwa ni jambo la heri, na ukishatoa jambo likaweza likatumika kwa wote, inakuwa ni jambo la heri zaidi. Kwa kuwa lengo hilo la kutoa madaraka, kama tu wenzetu hatutapata nafasi ya kushirikiana, ikiwa ni vuta ni kuvute, sisi tutaingia kwenye uchaguzi tuweze tukahakikisha lile lengo na kusudio la kuanzishwa kwa mageuzi haya ambayo wakati tunayazungumzia mwaka wa 91, nakumbuka tarehe 11 na 12 mwezi wa 6, siku ya Jumanne na Jumatano, hapa katika ukumbi wa Diamond Jubilee, ile tuliyosema tunachotaka sasa, tunataka nini? Maslahi ya wote. Tunataka nini? Katiba ambayo itakuwa ni jumuishi na shirikishi kwa Tanzania wote bila upendeleo aina yote, na inakuwa ni sehemu ya kuijenga jamii ya Tanzania iweze ikawa na maendeleo endelevu na yenye kuleta tija kwa wote.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.